The blood of Jesus.
I'm very stupid and very foolish.
Yeah.
E dey smoke igbo.
I say Dante kama Dante.
Ah, Ticha Bakola.
Ni mimi mwenyewe mtu wa kuwarekebisha.
Ah, karibu ndugu yangu.
Mambo ni yetu.
Ah, kama kawa.
Haipingwi kabisa.
Ah, ile ile.
Unateseka ukiwa wapi?
Ah, naona kama kaida yako.
Nimedondoka.
Ah, wae. Leo Ticha Bakola kanitembelea maeneo ya nyumbani.
Nimekutembelea kweli na nikakutembelea tena.
Ah, kweli nakubali. Ehe.
Ni aje aise?
Ah, kama kawa.
Mambo ni yetu se.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sikupingi Babline.
Eh, ehe.
Babline sema nini se?
Eh.
Morning morning nimedondoka hapa asubuhi sana na shida hii. Mimi nataka bike yako ile niende nayo maskuli.
Eh. Bike yangu tena?
Nataka baskeli yako aise, si mwanangu sana. Wewe shoga yangu aise. Nataka ile baskeli.
Sasa basikeli yangu naenda naje skuli kati wewe una bike? Yaani una chuma pikipiki mpya. Naona nichola eh.
Babline wewe ni mizadi nini? Mbona fuatilia life langu aise? Usitake kujua kwa nini siendi na ile pikipiki. Mimi na maisha yangu najua nini nafanya aise. Mimi ni teacher, nafuata protocol zangu mimi za kichuga chuga. Kuralua aise Babline.
Sasa kwa nini uende na pikipiki nduza shuleni kwenu kavimbe? Wewe si teacher?
Vunga. Babline vunga. Tuongee kikubwa. Bike unanipa unipe?
Sema hapa ni kipengele hapo kikubwa kwenye bike kati mtu nduza unayo kabisa pale chuma mpya.
Sasa mbona ng'ang'anie isi Babline ni nini? Wewe si shoga yangu tumesoma wote.
Shoga yako tena?
Shoga yangu toka kitambo.
Ah, unahitaji shoga yako Ticha Bakola. Sikia tuachana nayo. Mimi bike ninayo iko ndani. Na unajua mimi situmiagi sana.
I know that.
Ehe. Kwa hiyo sikia, kwa sababu wewe kama mwanangu Ticha Bakola nitakupa. Sawa. Mimi nitakupa ufanyie mambo yako yote. Lakini hiyo si unajua jombo.
Wow. Well, very well, very well. Nakuja kama teacher. Sasa Babline hapo nataka mimi nikudondoshee how much?
Aha. Sikia. Mimi nataka unipe hizi tatu tu, 30 tu.
Tatu. Ah, kabisa.
Hata 30 basi.
I say Babline maisha ipingwe.
Fresh. Ha?
We chali yangu kila wiki na kudondoshea salasi.
Au vipi?
Vunga Babline, chezaga nayo mazingira ise.
Ah, Ticha Bakola.
Ndo mimi mwenye Babline teacher kutoka Chuga mzwa kuwarekebisha.
Ah, kweli nakubali.
Nenda basi wanafunzi wangu wananisubiria class.
Sana iko tu ndani.
Chapu kabla sijaanza na wewe Babline ni aje wewe?
Tulia basi.
Chapu aje.
Kuja asubuhi asubuhi. Mwana nduza hii hapa. Mali safi kabisa hii hapa Ticha Bakola.
Babline nimechelewa skuli.
Ah, tulia sasa, mbona tujaelewana?
Babline narudi, sisi imekubaliana kabisa kila wiki na kudondoshea 30 Babline aje.
Sasa sinipe kabisa sasa hiyo mali.
Acha haraka, acha mapepe, sisi tushakubaliana baada ya wiki mimi nakudondoshea maokoto yako.
Oa, Ticha Bakola fanya kweli basi.
Funga se. Kama tulivyoongea kubwa kuliko.
Si. Huyu jamaa vipi tena?
Ticha Madam Siani aje.
Poa Mwalimu Bakola, vipi?
Mambo ni yache.
Safi.
Kama jina langu.
Nakuona.
Nimejaa tele kama Sarafina.
Upo na ndinga lako hapa.
Umeliona. Na kichugu kinachangia.
Na hizo bakola ndugu yangu.
Sasa unajua nini? Nimekaa toka klasi kule nafundisha wale watoto. Nachungulia hivi dirishani na kuona kabisa. Sasa ule Madam Sia anaelekea wapi mbona anaondoka na haraka haraka hivi? Shida ni nini?
Najisikia sikia vibaya nikasema ngoja tu niende kwa mwalimu mkuu, niende nikaombe ruhusa, niende zangu nyumbani. Ambie Mwalimu Bakola.
Ni mimi mwenyewe. Sasa kilichomfanya kufuata huko nje, kuna jambo ambalo mimi Mwalimu Bakola linanitatiza. Linanizungusha.
Jambo gani hilo?
Unajua watoto sasa hivi watupanda kichwani. Na wao wanajikuta makambale, mtoto kambale, mwalimu kambale. Yaani tunachokifanya, wao ni watukutu darasani, vijiweni na wakuta wanafutafuta mibangi yao, mipepe mipepe yao. Juzi nimemkosa juzi ule mtoto wa mama na si mtoto wa mama Dodo ule.
Yule mtukutu yule.
Nimemkuta kabisa na namba zake anafanyaga hivi. Anakula mpepe.
Tena asikii mtoto. Hivi yule mtoto wa wapi? Yaani mimi nimechoka yule mtoto.
Tena bangi anatafuna yule. Bangi anatafuna yule avuti. Sasa nilichokipanga nikapanga kwenye protoko yangu ya akili nikasema nikufate wewe Madam Sia, tuunde kamati yetu tuachane na wale walimu wengine kina Mwalimu Jose kina Mwalimu nani.
Wawili.
Nataka tuzurule mtaani siku za shule, tukiwakuta mtaani tunawaralua.
Yaani mimi nitembee tembee nikatafuta wale wajinga wajinga wale.
Fanya hivyo sasa shoga yangu ni aje.
Afu niwaache wale waliokuja kusoma. Yaani niende nikahangaika na wale wapumbavu wanaovuta bangi wale. Hapana, siwezi kuhangaika nao.
Twende tukawatembezee bakora tukawararue tukawachape.
Hapana.
Watatuelewa tu aisee Madam Sia.
Kama shuleni kwenyewe hatuelewi. Watuelewe huko mtaani.
Hii.
Sasa tunaweza kuhangaika nini ya mtaani ndugu yangu? Mimi hata sihangaiki mwenzio. Kwa kama sihangaiki.
Acha. Kwa mwalimu kumekuwa Yuda sio?
Bwana Mwalimu Bakola bwana sinanili bwana. Mimi sitaki bwana.
Unanisariti.
Sio za kusaliti. Mimi sitaki. Mimi bora tu niwafundishe wale wanaojielewa. Wanaojua elimu kwamba tumekuja kusoma mambo ya baadaye watakuwa marais, mbunge, nani, waziri, eh? Lakini wao wanaenda kuhangaika na wale wapumbavu wavuta bangi kila muda na bangi bangi. Wanamwelekeza mtu anakurusha ngumi hivi. Mimi siwezi kwa kweli. Wewe kama unaweza hiyo kazi, wewe nenda tu kahangaike nao. Mimi naendelea na watu wewe wastaarabu.
Baridi nitazurula mwenye mtaani nitaanza patro yangu.
Wewe zurura tu, mimi hapana siwezi.
Umenisaliti.
Nimewashinda, hapana.
Baridi chalia ara Mwalimu Bakola anatembea. Baridi, ngoja niendelee nikawamalizia wale wanafunzi wangu darasani.
Sikia mwanangu. Kuja hapa muda mrefu tunakuona umenuna. Uongee chochote. Vipi uko ulikotoka? Salama? Sio kuja kukaa hapa afu unashika mdomo hivi maskani mchana mchana utakuja kisa. Sikia.
Yaani mwanangu hapa yani mpaka nakwambia hivi, yani mpaka nakwambia hivi. Huko nishakinukisha. Eti sister jana niambia mimi nioshe vyombo mimi. Mimi wa kuosha vyombo kweli mimi, yani uniambie nioshe vyombo kabisa eti na mimi nikusikilize. Mimi nikaona jau jau penyewe, nikaamka nikachili na mwanangu maskani. Si unajua mwanangu maskani yetu wewe mwenyewe si unaelewa? Si unaelewa kabisa. 13 mate mate tuna nini?
Nyama.
Sasa si ndio kama hivyo mwanangu.
Mwanangu, yani bora sister yako. Mimi pale shule mwache mwalimu pale nikiingia. Kuna mwalimu afu ananijua mnyama. Tabakola, unaona pisi.
Ile pisi au tomboy?
Wasi mwana mtoto yule pale.
Ile pisi kweli. Sema mwanangu kana shawishi shawishi fulani.
Sikia ndo mtoto wako pale.
Mimi sicheleweshaji, si unajua mimi msukuma bara langu. Sicheleweshaji. Sasa sikilizia. Mimi naenda pale na konka, afu naweka sound zangu. Si unajua kama vile. Wewe tulia, wewe ninapomaliza sasa. Nipe kitu kwanza hapo. Sister, sister, sister. Sister. Samahani, mambo.
Oa, we vipi we?
Sasa nimekwambia mambo tu kama tu binadamu wa kawaida anavyoambiwa mambo.
Oa, usiniletee ushamba. Mambo kuhusu nini? Oa, usiniletee pigo kama hizo najua. Nitakuvuruga sasa hivi.
Usichukulie poa. Mimi na sura ya mama ila roho ya baba. Oa, jichunge babu.
Yaani mtoto mzuri kama wewe, mtoto mkali kabisa. Yaani sukari yetu kabisa, yani unanitolea pateni, unanitolea namba mimi wewe.
Oa.
Eh?
Oa, mimi nani ni mzuri? Eh? Mimi nani ni mzuri? Oa, usiniletee uchawa na kuvuruga sasa hivi. Oa, nitokee babu.
Yaani mtoto mkali kama wewe kabisa unanitolea.
Oa, toka, kausha. Hii, we mshamba nini wewe? Toka. Oa, sivyo toka mshamba nini?
Yaani mtoto mzuri.
Mwangalie wote usimwangalie nini? Oa, cheki na wote.
Aisee, kweli duniani shida zipo. Nimeshanilamba. Sema ule mtoto alhamdulillah nitakupataga tu ante wewe nitolee pate unajifanya msee. Baridi. Oya, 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 mnipe kitu kwanza cha uzito.
Au sio? Ile tano.
Nishamaliza.
Amba mshamba, umemaliza wapi? Wewe basi umekuona mwanangu pale ametupa hapo.
Nini tupwe mimi? Yaani pale ngoja sasa nikuelezee vizuri. Yaani pale mchumba si unajua ile emotion kwa ndani mkumbatie hivi sasa ni muwao hii. Kumbe ile mchumba alivyokuwa anapalangana sasa akanisukuma ndo akani bahati mbaya jamani lakini nimekupenda.
Tulia, usinifanye mimi wakuja. Mimi nimekaa hapa nimesizi na nasikiza kila kitu mdogo wangu. Sio nakuja pale tio, sikutaki, sikupendi, unatupa kama vile. Sikia mwanangu, wewe nikatae. Maskani kwangu sitaki nikuone wewe. Umesikia? Sikia, wewe nikataa, wewe nikatae kabisa.
Sasa yule mmoja sio mtoto wa mama Dodo kabisa. Vijana kama hawa katika taifa letu wana mchango mdogo sana. Sasa ningempata mmoja angemlalu. Sasa nakumbuka enzi za mwalimu kabla ya uhai wake alisemaga kitu kimoja, anasisitiza mambo matatu asibaguliwe: udini, ukabila na usimba na Yanga. Sio Simba na Yanga, ni ujinsia. Ningempata yule mmoja, sio mtoto wa mama Dodo.